Hali gani mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital? Ni matumaini yangu kabisa u mzima wa afya popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima na nina furaha tele pia kukuletea uchambuzi wa magazeti wa leo kama inavyokuwa kila asubuhi. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Leo nitaangalia kama kawaida magazeti yetu, kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Daily News pamoja na HabariLeo. Na leo ikiwa ni Jumatano nzuri kabisa ya Agosti 14 ya mwaka 2019. Ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News una habari kubwa inayosema serikali ya Tanzania kuendelea kuunga mkono ajenda ya maendeleo ya SADC. Ni kubwa kabisa hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la leo. Lakini pia habari nyingine ni Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kuwasili nchini kwa ziara ya siku 3 kabla ya kilele cha mkutano wa SADC ambao utakuwa ni siku ya Jumamosi na Jumapili Agosti 17 na 18. Lakini pia Jumuiya ya Afrika Mashariki yakanusha taarifa ya kukabiliwa na uhaba wa fedha. Pia ni nyingine hiyo kutoka kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, unaweza ukasoma undani wake kwenye gazeti hili. Na tume maalumu kuchunguza ajali ya moto Morogoro yaanza kazi rasmi. Ni habari nyingine pia imepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Kwenye ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa wa michezo na burudani wa gazeti hili, pressure yazidi kuelekea mechi ya Simba na Azam, ni kubwa hiyo kwenye ukurasa huu wa nyuma. Malinzi aeleza mahakama alivyotumia pesa zake kusaidia TFF, ni nyingine pia hiyo. Kocha Malindi asema sare ugenini sio mbaya, pia ni nyingine ambayo undani wake unapatikana kwenye ukurasa huu wa nyuma. Na kocha Harambee Stars afungashiwa virago, ni habari nyingine pia hiyo ambayo imetokea kwenye ukurasa huu wa michezo na burudani. Nikihamia gazeti la HabariLeo, ukurasa wa kwanza una habari kubwa inayosema Tanzania yataja vipaumbele vyake 9 kwenye jumuiya ya SADC. Unaweza ukasoma vipaumbele hivyo kwenye gazeti hili la leo. Lakini pia JK, yani rais mstaafu, asema Magufuli anachukua wenyekiti SADC Tanzania ikiwa mpya. Ni nyingine pia hiyo utaisoma kwenye gazeti hili. Kampuni ya simu kitanzini kwa kuiba wateja ni nyingine hiyo pia imepamba ukurasa huo mbele. Ni kampuni gani hii? Pia utapata undani wake humu. Na mapya yaibuka ajali ya lori la mafuta Morogoro. Ni mapya yapi haya? Yote haya utayapata kwenye gazeti la Daily la HabariLeo, kumradhi, la siku hii ya leo. Lakini pia kwenye michezo na burudani, habari kubwa kabisa kwenye gazeti la HabariLeo ni Ndayiragije asema tuko tayari kuivaa Simba. Ni kubwa hiyo. Lakini pia Yanga yaanza mikakati kuwang'oa Rollers, pia imepewa kipaumbele. Timu michezo ya Afrika yapewa neno. Nani ametoa neno hilo, lakini neno gani hilo? Utasoma hiyo habari kwa undani kabisa kwenye kurasa za michezo za gazeti hili. Na habari ya nyingine iliyotokea kwenye ukurasa huu ni V-Money na Diamond Platnumz wamlilia DJ Arafat. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo unaweza ukaisoma undani wake kwenye gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini na nyingine kem kem ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Sisi tuendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, na usubscribe kama haujafanya hivyo, ili upate video zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu ambazo ni www.habarileo.co.tz, lakini pia www.dailynews.co.tz kuhabarika na habari zote za ndani pamoja na nje ya nchi ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Na usiache kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nakushukuru sana kwa kuungana nami kwenye uchambuzi huu wa magazeti. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.